Majina naitwa Stanley Mnozya, ndiye mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Tumbaku Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana kama msimamizi wa sekta ya tumbaku Tanzania kwa jinsi ambavyo tunapata ushirikiano, tunapata msaada, tunapata jicho la kipekee sana kutoka kwa uongozi wetu wa juu. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima sana kwa niaba ya sekta ya tumbaku yote nchini, kwa niaba ya wakulima wote, kwa niaba ya wanunuzi wote na wadau wengine wa sekta ya tumbaku Tanzania, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kipekee waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, kwa namna ya kipekee sana ndani ya miaka miwili tunashuhudia mambo makubwa kwenye sekta ya tumbaku nchini. Naweza kujivunia, naweza kujisifia na naweza kuipongeza serikali yangu. Katika miaka miwili tu sasa tunaongelea kilo milioni 125 katika msimu huu. Tumetoka katika muda ambao tulikuwa na kilo milioni 37 kwa nchi nzima, tukawa na kilo milioni 58 kwa nchi nzima, tukawa na kilo milioni 60 kwa nchi nzima. Lakini ghafla ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, tunashuhudia mambo makuu mawili matatu katika sekta ya tumbaku. Kwanza, uzalishaji kuongezeka kwa kasi kubwa sana kwenda zaidi ya mara mbili, kutoka kilo milioni 60 za msimu uliopita, leo katika msimu huu tunaongelea kilo milioni 125 ndizo za msimu huu. Na ukiangalia mbele unaona mwelekeo ni, lakini sasa tunapoongea kwa mazingira mazuri ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeyaweka, wanunuzi wa tumbaku wamekuja ghafla, wameongezeka ghafla, na hivi saizi tuko na wanunuzi zaidi ya sita toka wanunuzi watatu ambao tulikuwa nao, na wanunuzi hao ndio wamepelekea uzalishaji kuongezeka kutoka hizo kilo milioni 60 za mwaka jana, na sasa tunaongelea kilo milioni 125. Lakini kikubwa zaidi wameongeza ushindani sana kwenye masoko yetu ya tumbaku. Sasa hizi unaweza kaona wanunuzi wanafukuzana, wanashindana kuhakikisha kwamba tumbaku inaingia kwenye masoko na inanunuliwa, lakini kikubwa kwa bei nzuri kwa wakulima wetu. Kuwataka wakulima wetu fedha hizi ambazo nyingi wanazipata katika muda huu wazitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yao, wazitumie vizuri kwa ajili ya kujenga taifa, wasizitumie vibaya, wazitumie ziweze kuwasaidia katika kuinua kipato na maisha yao. Jambo la tatu ambalo tumelishuhudia katika muda mfupi wa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita ni kufufuliwa kwa kiwanda ambacho kimesimama muda mrefu, na serikali zilizopita zimefanya jitihada nyingi za kukifufua, lakini ilishindikana. Ni maajabu ambayo tunaweza kusema kama sekta ya tumbaku kwamba katika muda mfupi wa serikali ya awamu ya sita, kiwanda kikubwa kabisa Tanzania ambacho kinaenda kutoa ajira nyingi kwa wanamorogoro, lakini sio hivyo tu, ajira kwa wakulima wa tumbaku, kwa sababu wakulima ili waweze kulima lazima kiwanda cha kuchakata kiwepo. Uwepo wa kiwanda kile na kiwanda kile kufanya kazi, maana yake wakulima wana uhakika wa kuingia shambani, wana uhakika wa kulima na wakapata fedha. Kwa hiyo kile kiwanda kinaenda kuwa mkombozi wetu. Kiwanda hicho kimefufuliwa msimu uliopita na kikaanza kuchakata tumbaku. Na tumbaku kiasi kiliweza kuchakata, lakini katika mwaka huu maana yake kitafanya kazi katika full capacity. Mwaka jana kimechakata tumbaku kidogo, lakini kwa msimu huu tunaamini kitachakata tumbaku nyingi. Uwezo wa kiwanda kile pekee ni kilo zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo tutaweza kuangalia hapa kwamba tunavyo viwanda viwili nchini, kiwanda kile ambacho kimefufuliwa juzi juzi, kiwanda cha Mkwawa Leaf Tobacco Processing Company Limited, lakini pia kiwanda cha Alliance One. Viwanda hivi vyote viwili vinaweza kuchakata kilo milioni 140. Kwa hiyo kama nchi bado tunaweza kuchakata tumbaku yetu, lakini jitihada lazima ziongezeke, aidha kuongeza uwezo wa hivi viwanda au kujenga kiwanda kingine. Na ndio maana nitumie fursa hii pia kushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwamba imeshaanza jitihada za kufufua kiwanda kilichopo mkoa wa Ruvuma, kiwanda cha Sontob, ili kiongeze sasa idadi ya tumbaku ambayo itachakatwa katika nchi hii. Wauze, tunataka wamalize mapema masoko mwezi wa 7 ni maximum. Kwa hiyo niombe kutumia nafasi hii kuwataka wakulima kwamba tunatarajia kama bodi ya tumbaku masoko yaishe haraka sana, na ndio maana tumeweza kutengeneza timu mbalimbali za kuhakikisha kwamba masoko yanaendelea kila sehemu.
Na masoko yanaendelea ndani ya weekend, ndani ya sikukuu tutakuwa tunafanya kazi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuwaagiza wakulima wote kuhakikisha kwamba haya masoko yanakuwa mepesi badala ya kuwa magumu. Mkulima ndiye atakayefanya masoko haya yawe mepesi au masoko haya yawe magumu. Moja, mkulima hakikisha anafunga tumbaku vizuri, asichanganye tumbaku, asiweke mawe ndani ya mtumba wa tumbaku, asiweke matofali. Mkulima akifanya hivi, masoko yatakuwa magumu sana. Lakini mkulima akizingatia taratibu zote, maana yake masoko yatakuwa mepesi. Na kama sisi bodi ya tumbaku, kama serikali, tutaweza kuwasaidia wakulima wetu vizuri. Lakini kama ameweka mawe, tunawezaje kumsaidia huyo mkulima? Kama ameweka uchafu, tutamsaidia namna gani? Kwa hiyo waone hii nia nzuri ya serikali ya awamu ya sita ya kuwasaidia wakulima kwa wao wenyewe kufanya kazi vizuri kwanza, kufunga tumbaku vizuri na kwa uaminifu mkubwa sana. Na wale ambao watapatikana, watabainika wamechanganya au wameweka uchafu ndani ya tumbaku, tunaenda kuwachukulia hatua kali sana. Tutawakamata wote, tutawaingiza lock up na tutawapeleka mahakamani. Na huko mbele bodi ya tumbaku inatarajia kutengeneza sheria kali katika eneo hili, kwa sababu bodi ya tumbaku ina wajibu wa kuhakikisha kwamba soko la tumbaku ya Tanzania inakuwa endelevu. Hatuwezi tukawa na soko endelevu kama tunaweka uchafu kwenye tumbaku, kama tunaweka mawe kwenye tumbaku. Kwa ili kuhakikisha kwamba hii tabia haijitokezi, bodi inaenda kutengeneza sheria moja kali sana.